Moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Kazi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii Jaji Kiongozi Mustafa Siyani amezindua tovuti kwa mara ya kwanza katika mahakama hii ambayo itamruhusu mtu yoyote ama mwananchi ama iwe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufuatilia mwenendo wa kesi kupitia tovuti ambayo imeweza kuunganishwa na Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo hapa mtu anaweza kufuatilia kesi iliyopo kwa jaji yeyote yule na kujua mwenendo wa kesi yake ama mwenendo wa kesi fulani ambayo anahitaji kufuatilia. Mimi naitwa Mika Ndaba, ungana nami kwa taarifa zaidi.
Umuhimu wa tovuti ni kuwafikia wananchi wanaotumia huduma za mahakama. Kwa hiyo kila mahakama kote nchini ni vema sana ikatafuta na kubuni namna tofauti tofauti kulingana na uwezo wake kuona inawezaje kuwafikia wananchi walio wengi. Hilo ndio lengo letu, kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tovuti hii ni moja katika njia za kuwafikia wananchi. Kama mlivyoona, mwananchi sasa sio lazima afike mahakamani ili kujua tarehe ya kesi yake. Anaweza kokote aliko, hata nyumbani kwake, akiwa na simu janja akapata taarifa za msingi kabisa za mashauri yaliyoko mahakamani. Na hii ndiyo tofauti ya mahakama ya karne ya 21 na mahakama ambazo zilikuwa kabla yake.
Kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Kiongozi ni kwamba mahakama tuliona kwamba ni vizuri sasa wananchi wakafikiwa kwa urahisi bila kusubiri waje huku mahakamani. Kutokana na wazo hilo, sisi humu division ya kazi tulikubaliana wote kwa pamoja kwamba sasa tuanzishe tovuti kwa sababu mahakama hii ina speciality wa aina fulani, kwa sababu ni mahakama ambayo ina wadau wa aina tofauti ambao huwezi kuwakuta kwenye mahakama nyingine. Sasa hili kuwakusanya wadau hao kwa pamoja, tukaona njia mojawapo ni kwa kupitia tovuti, na tovuti hiyo kama mlivyokuwa mnaona kule kwamba inahusisha na inaungana na tovuti nyingine ya Shirika la Kazi Duniani. Sasa kwa ufupi tu kwenye tovuti hii kama nilivyokuwa nawasilisha mwanzoni wakati na wa kumkaribisha Mheshimiwa Jaji Kiongozi kuzindua, kuna sehemu ya mwanzo kabisa ambayo inaonyesha about us, ambayo inaielezea Mahakama Kuu Division ya Kazi kuhusiana ilivyoanza, historia yake, mahakama hiyo inapatikana sehemu gani na mambo ambayo inafanya. Lakini kuna sehemu nyingine kwenye tovuti hii utakuta inaonyesha kalenda au cause list za kila wiki. Kwa mfano cause list, kesi zote ambazo zimepangwa kusikilizwa kwa wiki inayokuja. Ukiingia kwenye tovuti sasa hivi unaipata, zimepangwa kwa majina ya majaji. Ukitafuta mashauri kama yako kwa jaji fulani, ukienda kwenye jina la yule jaji utayapata yote. Kama ni kwa msajili utapata kesi za wiki hiyo zote. Lakini kuna sehemu ambayo inahusiana na mambo ya publications. Huko utakuta kuna historia ile ripoti ya Mheshimiwa Jaji Bahati ya mwaka 2001 ambayo ndiyo chimbuko la uanzishwaji wa mahakama ya kazi hapa nchini, kwa sababu mwanzoni sheria zilikuwa zimetapakaa tapakaa, sheria tofauti tofauti, lakini sasa ripoti ya Mheshimiwa Bahati ndio ikaziweka pamoja, serikali ikaja ikatunga sheria mbili muhimu ambazo ndizo zinazotumika pamoja na regulation zake. Kwa hiyo utaikuta hiyo ripoti pamoja na sera ya ajira hapa nchini ya mwaka 2008. Kuna sehemu nyingine ambayo inahusiana na machapisho, utakuta tunaita makala, utazikuta kule na newsletter, kuna sehemu utakuta nazo. Sasa kuna sehemu ambayo ni ya msingi zaidi, ambayo ni ya wadau wanaotumia mahakama, inayohusiana na sheria. Utakuta sheria za hapa nchini zile ambazo zinatumika sana sana kwenye mahakama hii au zinazotumika sana sana kwenye masuala ya kazi.
Pamoja na hayo, tovuti hii itakuwa inaonyesha taarifa mbalimbali za mahakama, mfano cause list ya kila wiki kwa kila mheshimiwa jaji na mheshimiwa msajili, taarifa za vikao maalum vya mashauri yani special sessions, pamoja na taarifa za kutokuwepo kwa waheshimiwa majaji na wasajili ili kuokoa muda wa wadau wetu. Vile vile tovuti hii imeunganishwa na mfumo wa Tanzilii, tovuti ya Mahakama ya Tanzania, Pamoja na tovuti za wadau wetu muhimu yaani TUCTA, ATE, CMA na ILO. Hivyo inakuwa rahisi kufikia tovuti hizo bila kuhangaika au kutumia muda mrefu. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, uanzishwaji wa tovuti hii unaenda sambamba na utekelezaji wa nguzo namba 1 ya mpango mkakati wa mahakama wenye lengo la kuboresha na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji haki na kuboresha miundombinu ya TEHAMA katika ngazi zote za mahakama. Kupitia tovuti hii, uelewa wa wananchi kuhusu shughuli mbalimbali za mahakama utaongezeka na wananchi watapata elimu na habari kuhusu taratibu za mambo muhimu ya kimahakama.